Wape lawama kwanza. Niambie ndugu yangu, nini kilichokujiri?
Kimekusibu nini kaka? Kipi kilichokusibu?
Maki umepandisha mashetani hao.
Kimekusibu nini? Kipi kilichokusibu? Kipi kilichokusibu?
Mayele.
Eh?
Mayele.
Mayele amefanyaje?
Mayele. Nishike sikio, nishike sikio.
Amefanyaje?
Mayele.
Imekuwaje?
Mayele.
Fanyaje Mayele?
Mayele.
Imekuwaje?
Fistoni amefunga goli.
Kafungaje hilo goli?
Goli limenikwaza.
Imekuwaje? Manara bado amehujumu au? Maana anasema kifungwa Manara kahujumu.
Maneno ya watu ya pembezoni.
Kwa maana Babla kesho anatoka.
Sijui watajua wenyewe.
Kesho anafukuza mwingine ujue.
Hapana, atajua wenyewe.
Kweli?
Manara unamzungumziaje sasa?
Nani?
Manara.
Manara?
Kuhusu kwa hujumu sasa inakuwaje?
Hayo maneno wanaongea majirani wa pembezoni. Sisi hatutaki kuongea maneno kama hayo. Jamani, tulizane maswali mengine. Haya mambo ya Manara achana nayo jamani.
Maki, performance ya Simba tumeona leo ilikuwa iko chini sana. Mmeshika eneo la kiungo Khalid Aucho pamoja na Yannick Bangala. Waliongea maneno mengi sana, walisema kwamba mmesajili wengi wa Kongo, mtazindua bendi. Unaambiaje?
Kwanza naomba niteme Big G. Unajua unapomzungumzia Khalid Aucho, sawa, unamzungumzia ambaye kiungo duniani, kiungo mtanashati, kiungo mwenye pasi ndefu, kiungo mwenye cross ndefu, kiungo ambaye anafaa dunia mzima. Kwa sababu kama unaikumbuka mechi ya Mali walicheza na Uganda, alipiga pasi 56. Katika pasi 56 hamna hata moja, ikiwa ambaye hata mashindano yoyote ambayo mbele yetu sisi ambaye ni mzuri kiukweli. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, niwashukuru kwamba GSM, niwashukuru jopo lote la Dar es Salaam Africans, niwashukuru vile vile viongozi ambaye wa GSM, nimshukuru Mshindo Msolwa, nimshukuru vile vile nimshukuru Engineer Hersi kwa usajili ambao nilikuwa nataka kwa Yanga. Kwa kweli ananikumbusha ile Yanga ambaye kampa tena kesi kampa ngoma.
Bwana, pengine kiwango cha Feitoto unakizungumziaje?
Hasa ukizungumza kiwango cha Feitoto sasa yani wewe hivi mwandishi habari wewe kweli una akili vizuri? Yaani unamzungumzia Feitoto? Yaani yule kama ingekuwa kama fedha ambaye hazitarajii kwamba benki yetu sisi ichukue fedha, Feitoto alikuwa wa kwanza kuchukua fedha. Ndio ambaye alikuwa na jumu Tanzania hii kuchukua fedha zote kwenda nchi zingine. Ukizungumza Feitoto unazungumza Sasa wewe Feitoto unamzungumza hivi?
Kwa maana ipi? Kwa maana
Yaani ukimzungumza Feitoto ambaye unamzungumzia mchezaji ambaye anaweza kavunja benki yote.
Ndio ufunguo.
Benki yote akavunja, akaenda timu aina yoyote ambayo anapohitajika yeye na akacheza mpira mzuri, ndio mchezaji ambaye anahitajika yeye sehemu aina yote. Sababu siwezi kumzungumzia Feitoto. Ukisema Feitoto maana unamzungumzia Feitoto anaweza kuvunja benki zote. Benki inamaanisha nini? Kwamba Feitoto anaweza kavunja benki, kwamba fedha ambayo anahitaji yeye au Dar es Salaam Africans, ambayo ile fedha lazima uvunje benki yote umsajili Feitoto, ndio ambayo ile fedha ambayo inahitajika kwa Dar es Salaam Africans au kwa Feitoto.
Sawa, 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 sawa. Lakini na mimi niongezee kitu kimoja. Ninapokuwa nakuja katika uwanja huu lazima niwaambie watu tunashindaga golili. Manula namjua. Manula nimecheza naye mimi.
Ndio.
Wazazi wake bado hawajalizika Manula kuchezea Simba, watu hawajui.
bwana, Nabi ataendelea kuwepo ama vipi?
Unasema?
Nabi maana kuna tetesi za kwamba alipewa mechi mbili kocha Nabi.
Tetesi
Sasa vipi? Ataendelea kuwepo Nabi ama wapo vijana?
mimi nasemaje tetesi labda zenu nyinyi waandishi wa habari. Sisi kwetu hakuna kama Nabi anaondoka. Nabi atabaki kwa Dar es Salaam Africans na wasaidizi wake watabaki wa Yanga na wengine watapita, lakini Nabi lazima awepo Dar es Salaam Africans. Ukimzungumzia mtu Nabi ambaye unazungumzia professional, ambaye ana uwezo wa kuchezesha, ambaye ana uwezo wa coach, ambaye kuperform mpira ambao mzuri mubashara, ambao unaendana na kiwango alichokuwa nacho yeye.
Inatosha, inatosha, inatosha.
Sasa
Usimalize, usimalize utamu.
I love you Yanga. Mwah. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. Niite kigeregere aka Bonge mtarajiwa. Nisiponenepa msimu huu nitanawili na kutakata.
Jeuri unaipata wapi bwana?
Jeuri naipata kutokana na mpira uliochezwa leo. Mimi goli afu nyinyi Yanga wenzangu ninawapa maagizo. Lile goli naomba mtu wape wao, sawa?
Goli sisi hatuna shida, tuwape wao lile goli, sisi tunafurahia mchezo tulivyocheza. Yaani tofauti na goli, tumecheza mpira mzuri. Yaani unaona kabisa pasi inatoka kwa nani inaenda kwa nani, inaenda kufanya maamuzi gani. Unafunga goli, yani hata yeye kwani nyinyi hamjawaona wenzetu baada ya kufunga na goli na wao wanashangilia, kweli hapa tumepigwa. Yaani wao hujawahi kupigwa, unaona kabisa ngumi ya kuingia. Kweli jamaa amenipatia. Kwa hiyo ndio hivyo. Mimi niwaambie tu ya kwamba huu msimu ni msimu wa Young Africans, tumejipanga na tuko vizuri, timu yetu kama tunavyoiona. Kuna watu wanakuwa wanataka kutupasua pasua tu, kututoa kwenye reli. Wakome na washike adabu. Hii Yanga kiukweli mimi ninaona tunaenda kibingwa zaidi. Tunacheza kihesabu, unacheza mpira na unazingatia haki za kibinadamu. Sio mtu unakamata unapiga goli 4 sijui 5 sijui ngapi, unampiga kamoja na unamfundisha mpira.
Pengine mliwazidi wapi watani wenu?
Tumewazidi kwa kila kitu, shoot on target, shoot off target, foul wamecheza nyingi kuliko sisi, kona sisi nyingi kuliko wao, kila kitu. Sio kwamba, na ndio maana leo ukiniambia nichague sijui mchezaji bora, mimi Yanga, yani wachezaji wangu wote wamecheza vizuri. Aucho kacheza vizuri, Mayele kacheza vizuri, Makambo na alivyoingia mzuri, Feisal mzuri, Kaseke mzuri, Mwamnyeto mzuri, sijui Mangala mzuri, kila mtu mzuri baba, Moroko mzuri.
Nani alikukonga ndani ya moyo wako leo?
Yani mimi nakwambia timu yangu ilivyo perform ki chemistry ni imenikonga moyo.
Nani?
Yani kiujumla siwezi kusema nichague sijui nani nani, wote wameshirikiana vizuri kwa moyo mmoja kuhakikisha tunarudisha thamani ya wana Yanga Africans. Wanataka nini? Nilishasema abadani asilani sisi kufungwa mechi 4 mfululizo ni ngumu. Alafu huyu alinivizia kule Kigoma. Kwa hiyo wakati nakuja uwanjani mimi nimekuja nina mambo haya mawili. Kwanza ninakuja kumkata kilimi kile cha kuniambia eti tumewabeba sisi, klabu bingwa hatujatolewa, klabu bingwa tumetoka sisi wenyewe. Baada ya kuona zile kero kero, ukizunguka kushoto tumewabeba, ukizunguka tumewabeba.
Kivipi?
Sasa tukaamua sisi tujitoe wenyewe, sisi tukajitoa.
Kwa kufungwa ama
Sasa wewe tegemea unatoka, unatokaje? Na ndio maana kila mechi ya kwanza tumefungwa moja, mechi ya pili tumefungwa moja. Na sisi tulichokuwa tunataka turudi hapa, maana sisi tuna pointi zetu ambazo zilichangia timu 4 kwenda kimataifa. Hasa zile pointi zetu wakawa wanazifuta, hawazisemi, yani wanatajataja za kwao tu.
Kigeregere cha ngao ya jamii.
I love you Yanga. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. Niite Kigeregere aka Bonge Mtarajiwa.